Hayawahusu.
Sawa bana, Alikiba juzi,
Hayawahusu.
Yameenda kwenye mitandao ya
Alikiba.
It's not, it's so personal, ni mke wangu.
Alikiba. Sawa, Alikiba.
We mke wako.
Sawa.
Nisikie umekuja swala la mke wako.
Hapana. Eh bana, Alikiba.
Sasa shida iko wapi? Hayawahusu.
Alikiba.
Usiulize ya kuhusu wewe, lini ulioa?
Alikiba. Alikiba. Hapa katikati wiki iliyopita kuna uvumi vurumai kubwa sana. We ni msanii na kuhusiana na swala la msemaji wa wasanii, yani msemaji wenu nyie, ambapo alipitishwa Steve Nyerere na baadhi ya wasanii wamewapinga, wamempinga, lakini kauli ya Ali hatujaisikia, na yeye pia ni msanii. Yeye anasemaje kuhusu uteuzi wa Steve Nyerere?
Mimi nataka nijue kwanza, la kwanza kabisa, huo uchaguzi ulifanyika vipi?
Ah, nyinyi ndio wasanii tunauliza.
Na hili ni shirikisho la nini?
Wasanii.
La muziki.
Yeah.
Kwa kila mtu anaweza akawepo kwenye muziki.
Kiwemo wewe pia.
Na mimi nikiwepo.
Eh.
Hili shirikisho si la kushirikiana. It means kwamba ni shirikisho, it means ushirikiano wa wasanii.
Yes.
Mbona mimi sijashirikishwa?
Kweli.
Mimi sijui taarifa yoyote. Na uchaguzi ulifanyika vipi?
Lakini pia baadhi ya watu
Jibu swali langu, uchaguzi ulifanyika vipi?
Waliteua.
Wow, kwao ni uteuzi. Waliamua kuteua, okay. Kwa hivyo hata msemaji pia aliteuliwa. Sasa shida iko wapi?
Wewe unasemaje kuhusu uteuzi wake? Anafaa labda kuwa
Mimi sina mambo ya kusema kwa sababu naona kuna vitu vimefanyika kiholela holela tu. Kwa hivyo mimi siwezi kukaa kupigizana kelele na watu na vitu kama hivyo.
lakini baadhi ya viongozi wa shirikisho wanasema kwamba nyie wasanii huwa mnaitwa kwenye vikao lakini huwa hamwendi.
Mweni.
Kwa hivyo wametuonyesha mfano.
Eh.
Basi mfano umetufikia.
Kama wewe hujahudhuria shekhe.
Basi sasa kama limekuwa hivyo, mimi sina comment kiukweli, na muda mwingine watu wasifikirie kwamba msemaji anatakiwa tu wa ovyo ovyo tu siku zote. Haitakiwi kuwa hivyo. Kwa sababu msemaji ni mtu mwenye kusherehesha. Kwa hiyo sidhani kama pia kuna utofauti wakati wa Steve, sio akateuliwa mtu mwingine. Mimi naona kwangu, yani mi no comments to be honest.
Okay, na kurudisha kidogo kwa Rich Mavoko. Rich Mavoko hajatoa nyimbo, I mean album tangu mwaka wa msimu uliopita. Ukimya wa Rich Mavoko, labda pengine wewe ni mmoja kati ya watu ambao pia unaamini kwenye talent ya Rich Mavoko. Pengine ukimya wake huo unakukata kiasi gani, jinsi ambavyo anakaa kimya, hajatoa nyimbo, anakuwa kimya, hatumuoni kwenye mitandao ya kijamii.
Umesema unanikata nini hapo kidogo kama
Yaani anavyokuwa anakaa kimya, kuna
Kuna namna unakuumiza, labda unaona
oh.
kinakuumiza kwa kiasi fulani.
unfair.
Unajua muda mwingine ni vizuri kukaa kimya na kurefresh, muangalie. Ukikaa kimya utasikia kelele za nje. Kwa hiyo ukiwa unaendelea kupiga kelele hutasikia chochote. Maybe labda ni atakuwa amejifunza kitu au amerefresh kichwa chake kwa kukaa kimya. Pengine ndo amegain vitu vingi zaidi. Kama mimi nilivyokaa kimya nimekuja nikawa nimerefresh kabisa nini, nikawa nimerudi vizuri kabisa. Nadhani pia atakuwa imemsaidia, that's why amefanya album sasa hivi.
Okay, sawa. Ali, hapa hivi karibuni kulitokea vuguvugu la kati yako wewe na mkeo, na ilisemekana kwamba mke wako alienda mahakamani na kuna story behind it, inasemekana kwamba mmesameheana na mkeo. So far tuambie.
Alionekana yuko kule Kenya, alikuwa na watoto kidogo, mambo yameisha, swala la talaka limekuwaje?
Naona mna energy sana kusikia mambo ya yote za watu na ndoa. Haya wahusu.
Sawa bana, Alikiba juzi,
Haya wahusu.
Yameenda kwenye mitandao ya
Alikiba.
It's not, it's so personal, ni mke wangu.
Alikiba. Sawa, Alikiba.
We mke wako.
Sawa.
Nisikie umekuja swala la mke wako.
Hapana. Eh bana, Alikiba.
Sasa shida iko wapi? Hayawahusu.
Alikiba.
Usiulize ya kuhusu wewe, lini ulioa?
Alikiba. Alikiba.